Alhamdulillahi al-aliyyil azim al-halim al-karim al-ghafur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin alladhi khalaqa al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alahu nutfatan fi qararin makin. Amma ba'd. Salatullahi salamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Tayib, tunaendelea inshallah na kitabu chetu cha Al-Mabadi Fiqhiyya juzu ya 4 katika nukta sunanul wudhui, sunna za udhu. Sunanul wudhui, sunna za udhu. At-tasmiyatu, kuleta tasmia, kumtaja Allah kwa sababu bismillah, wa ghusl kaffaini, na kuosha viganja, qabla idkhalihima al-inaa, kabla ya kuviingiza katika chombo. At-tasmia, kusema kumtaja Allah, kusema bismillahi, wa ghusl kaffaini, na kuviosha viganja viwili, qabla idkhalihima al-inaa, kabla ya kuviingiza katika chombo. Walmadmadhatu, na kusukutua. Walmadmadhatu, na kusukutua. Walistinshaqu, na kupandisha maji puani na kuyatoa. Walistinshaqu, na kupandisha maji puani na kuyatoa. Wa takhlilu lihyati alkathati, na kuchana ndevu zilizo nyingi. Unachana kwa vidole vile, unarusha maji katika vidole alafu unaingiza katika ndevu refu. Wa takhlilu lihyati alkathati, na kuchana ndevu zilizo nyingi. Wa mashu jamii rasi, na kupakaza maji kichwa kizima. Wa mashu jamii rasi, na kupakaza maji kichwa kizima. Wa mashu ludhunaini, na kupangusa masikio mawili, dhahirahuma, nje yake, wa batinahuma, na ndani yake. Wa mashu ludhunaini, na kupakaza maji masikio mawili, dhahirahuma, nje yake, wa batinahuma, na ndani yake. Nje yake kwa maana dole gumba litapakaza nje ya sikio na vidole vya shahada ndio vitakuwa katika ndani ya masikio. Wa takhlilu asabi'i yadaini, na kuesua, kukwatua au kuchana vile vidole vya miguu miwili. Wa takhlilu asabi'i yadaini, na kukwatua, kuesua vidole vya miguu vya mikono, wa rijlaini, na miguu. Unasugua sugua kwenye pachikizo ya vidole vya mikono na miguu. Watatwilu ghurrati, na kurefusha sehemu za viungo. Watatwilu ghurrati, na kurefusha sehemu za viungo katika vichwa. Watayamunu, na kuanza pande za kulia. Watayamunu, na kuanza pande za kulia. Watathlithu, na kuosha mara tatu tatu. Watathlithu, na kuosha mara tatu tatu. Walmuwalatu, na kufululiza, kufululiza vile, fululiza pale pale manake. Waduau ba'dahu, na kusoma dua baada ya kusha kutia udhu. At-tasmiyatu, kwanza kusema bismillahi, wa ghaslu kaffaini, na kuosha viganja, qabla idkhalihima al-inaa, kabla ya kuviingiza katika chombo. Yani kabla ya kuingiza katika chombo usiingize viganja katika maji, kwa sababu mtu hajui mkono wake imeshika kitu gani. Unaweza kupata mara ukapofua macho. Walmadmadhatu, na kusukutua. Walmadmadhatu, na kusukutua. Walistinshaqu, na kupandisha maji puani. Walistinshaqu, na kupandisha maji puani. Na wengi hatupandishi maji puani, tunaingiza vidole, lakini unatakikana maji uchukue kwenye kiganja, halafu ufanye kama kuyavuta mdomoni na puani hivi, kama utaweza. Huwezi basi. Watakhalilu lihyati alkathati, na kuchana ndevu nyingi. Wa mashu jamii rasi, na kupakaza kichwa kizima. Wa mashu ludhunaini, na kupakaza masikio, dhahirahuma, nje yake, wa batinahuma, na ndani yake. Wa takhlilu asabi'i lyadaini, na kuesua, kukwatua vidole vya mikono, wa rijla, na miguu. Vidole vya miguu utatumia kidole cha mkono wa kushoto kile cha mwisho kidogo kile, utaanza kwenye mpasuko wa vidole vya mguu wa kulia vile kidogo, halafu unakwenda mpaka kidole kikubwa, unaanza kidole kikubwa mguu wa kushoto mpaka unamaliza kidole kidogo kule, ili kusugua sugua mle. Watatwilu ghurrati, na kurefusha ile mapazo, nasema sehemu za viungo. Watayamunu, na kuanza pande za kulia. Watathlithu, na kuosha mara tatu tatu. Walmualatu, na kufululiza vile kuosha. Waduau ba'dahu, na kusoma dua baada ya kushakutia udhu. Tayib. Miongoni mwa sunna za udhu ni asiwaku, kupiga bismillah, kusema kusugua meno.
Kusugua meno. Mtume anasema laula an ashuqa ala ummati, lau kama sio ni tabu juu umati wangu, la amartum biswaki inda kulli salati, ningeamrisha kupiga mswaki mbele ya kila kutaka swali pale ungepiga mswaki, lakini una tabu. Wa fi riwayati inda kulli udhu, wakati wa kila kitaka kutia udhu pale ningewaambia apige mswaki, lakini una tabu. Kwa hivyo, na aliposema Mtume sallam kwamba una tabu, hii ni kuonesha huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu umati wake. Mtume alikuwa na huruma sana umati wake, ingawa sisi wenyewe hatuihurumii, lakini Mtume alikuwa na huruma sana juu umati wake, ingawa sisi hatuihurumii. Pale aliposema wa tatwilu ghurrati, kurefusha mapazi, kurefusha mapazi, italatul ghar. Na makusudio hapa ni kuosha, kuongeza zile sehemu za viwajibu katika viungo. Aliposema watatwilu ghurrati, na kurefusha mapazi, yani hapa makusudio yake ni mtu zile sehemu za faradhi aongeze. Kama ni katika uso aongeze kidogo, kama ni katika mikono mpaka vifundo hapa apandishe juu, na kama ni katika miguu vile vile apandishe juu. Mtume anasema hivi, inna ummati yatuna yawmal qiyamati, hakika umati wangu watakuja siku ya Kiyama, ghurra muhajjalina, wakiwa na memetuka na kung'ara katika uso na katika mikono na miguu, min athari ludhui, kutokana na athari kutia udhu, kutoka na athari ya kutia udhu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuja hadithi hii baada ya masahaba radhiallahu anhu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume tuambie, utajuaje umati wako wote? Akaambia, hebu niambieni, kama kuna mtu mathalan ana farasi wake weusi tititi, halafu kuna mtu mwingine farasi wake wana mabaku meupe meupe, wakachanganyika farasi hawa hapa, je, mtu atashindwa kuwajua farasi wake? Maswahaba akasema bila shaka atajua. Mtume akamwambia, basi umati wangu watakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa na ng'ara katika vile viungo vya kutilia uso unang'ara, mikono inang'ara, miguu inang'ara, kichwa kinang'ara. Kwa tujitahidi katika kutia udhu turefushe, kama ni mwisho kwenye vifundo vya mkono hapa pandisha juu katika vipepsi, na uso vile vile, kila katika sehemu ya udhu kiungo cha faradhi unatakikana kidogo uongeze juu kidogo, ili kuhakikisha kwamba mikono kwenda kung'ara zaidi. Kwa hivyo inshallah hii ni katika mlango unaozungumzia sunna za udhu, na wala tusizipuuze, kwa sababu sunna, ukiambiwa sunna ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna moja nyingine ameagiza, ameonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akiyafanya hayo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.